I just want to mention two things. I'm also a member of the CDF team, nikiwakilisha serikali kuu. So kazi yangu ni kuhakikisha ya kwamba pesa imeenda mahali inafanya nini? Inatakana sana. Na tukiangalia mambo ya bursary, mambo ya construction ya classrooms na maofisi zingine, tunajua hii ndio ile ambayo tunahitaji zaidi, si ndivyo? Si tunataka wanafunzi waende shule ama? Na nyinyi kama mmepata bursary, kazi yenu ni kufanya nini? Kusoma. Wakati tumetoka Kimale, nimewaambia kesho, wakati sisi wengine tutaondoka kwa hizi nafasi, ni nani atachukua hizi nafasi? Usiposoma kwa bidii utafanya nini? Hebu rudia tena. Na wazazi, nataka msapota wanafunzi wafanye nini? Wakikuja nyumbani, hata kama unawapatia kazi kidogo, usiwapatie mingi zaidi. Sijasema msifanye kazi. Kazi lazima tufanye nini? Lakini wasiwapatie kazi mingi sana, pia wawapatie nafasi ya kufanya nini? Ya kusoma. And I want to echo what the chairman wa CDF amesema. Kama mtu amelipia karo na uende shule, inamaanisha nini? Kwanza waste pesa ambaye ingeenda kwa mwingine ambaye anahitaji, na kitu kingine una waste time yetu. Na mimi nataka kumwambia hata pamoja na timu yetu ya security na sub county director of education, kama mtu anakaa nyumbani na amelipiwa karo, sisi tutakujia nani? Mzazi na nani? Kwa sababu ni sheria ya kila mtoto kufanya nini? Kwenda shule. Hata kama ni mtoto mwenye amefikisha umri, hata wale wa primary, kama amefikisha umri na unamweka nyumbani, unavunja nini? Sheria. According to the Children's Act, kila mtu ako na right ya kwenda shule. Ya mwisho, ninajua kwamba kuna wale wanapita kwenda university, si ndivyo? Lakini hakukosangi wengine ambaye labda wakupata ambazo tunaita TVET. Nani anajua TVET? Technical? Technical what? Mjui? Yeah, huko mahali mafunzo mambo ya either kuwa electrician, kuwa nini. So kama hukupata grade ya kwenda university, sio mwisho ya nini? Sio mwisho ya dunia. You can go to TVET, upate kazi ama ufanye biashara, na hata ujipate ukipata mshahara mingi kuliko sisi. Ukweli? Kwa sababu pesa iko wapi? Si pesa iko kwa biashara. Uliza wanabiashara wengi watakuambia pesa. Anyone did not succeed to go to university, don't give up. Tuko na TVET zetu akina Ngea wapi na to go to them. Otherwise mimi sina mengi, tutaongea siku nyingine. Asanteni.
Asante sana Bwana DC. So kabla sijampatia mwenzetu hapa ambaye anawakilisha walimu dakika moja, I want to recognize MCA Tabitha. Oh. Najua umekuwa Gen Z hapa hata sikuwa na kuona. Alafu pia when we were going on, we were joined by Lemok principal and your family, Lemok principal, Mr. Kerich, the new principal Lemok. Board members wa Lemok wako wapi? Na wanafunzi wa Lemok? Asante sana. So welcome sir.
Mgeni wetu wa siku ya leo Mheshimiwa Oscar Sudi, Mgeni kutoka Gatundu Mheshimiwa Njoroge, waheshimiwa wote ambao wako hapa, walimu wakuu, wazazi na wanafunzi, hamjambo. Wanafunzi hamjambo. Kwanza kabisa nimesimama kwa niaba ya walimu ambao wako hapa kushukuru Mheshimiwa Oscar Sudi kwa kazi ambayo anafanya. Mimi niko County Education Board na nimetembea katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Kama kuna mheshimiwa ambaye amependa mambo ya masomo katika Uasin Gishu, kati ya wale waheshimiwa wote ni Mheshimiwa Oscar Sudi. And I want to say this without fearing. Wakazi wa Kapseret, ukienda kule kwingine mashule zetu si kama hizi. Basari haipeani vile tunapeana hapa. Mimi nataka kushukuru kwa niaba ya walimu wote. What you are doing, may God bless you. Maisha ya hao watoto unawaguza, miaka ijayo utakuja kujua umeguza watu wengi sana. Vile amekagua gwaride la heshima hapa, nika imagine Oscar Sudi engineer mwenyewe akiwa rais wa Kenya miaka ijayo. Mheshimiwa, nataka kusema principal wa shule hii Daktari Ngetich amefanya kazi nyingi. Ngotkomi sukulit eng Uasin Gishu ni day school. Kama kuna shule ambayo ni day school kwa Uasin Gishu ambayo iko mbele after Moi Girls ni Wareng High School. And I want to request Mheshimiwa, kama kuna promotion, Nancy Macharia alienda nyumbani, mpe huyu muungwana asimamie kiti ya Teacher Service Commission. For the principals ambayo mko hapa, Mheshimiwa amefanya. We want to see performance because kama wanafunzi hawaendi nyumbani na walimu wamechungwa, nini imebaki? Si ni performance. So with those very many remarks, let us wish you wanafunzi, do your best. Don't let our teachers down. Wanafunzi oye!
Unajua Wareng, nimerealize nyinyi kabisa haki yenu ikiguzwa mnaweza anguka na mtu, si ndivyo? Sasa kwa sababu tumefika kilele, tujitayarishe kwa sasa tumkaribishe mgeni wetu rasmi ambaye ni mjumbe wetu Engineer Dr. Kipchumba Sudi. Makofi moja.
Naomba tusimame wote DJ.
Mame DJ.
DJ twende. Wapi shangwe mheshimiwa?
Sasa kiongozi shupavu amepambana na mambo mengi sana, kama kanga ni mheshimiwa anapendeza iwe
Wote tupige makofi pole pole tu, tingika tu.
hadi mbalimbali tumeona
Ehe. Hiyo ni ya Gen Z kwa mheshimiwa.
kona
Haya, twende hivyo tu.
bora tunaona yake mazuri ya jiru, wacha niseme kaongeza wingi wa mashule watoto wetu wasome.
Haya. Hey. Naona vile hao jamaa wamejivaa. Eh? Mwalimu mkuu wa shule wetu wa Wareng, walimu wetu wote, viongozi walio hapa MCS, rafiki yangu kutoka Gatundu North, Elijah, wanafunzi wote wa mashule zetu, wazazi na wanafunzi wa Wareng, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani nyinyi? Wapi? Ha? Wapi? RCA. Hiyo iko jirani hapo. Hebu nisalame. Bwana Yesu asifiwe. Na mnaenda kweli kanisa. Alafu huyo mwenye ako na leso ametoa wapi? Hebu inua tena. Lakini imechakaa. Hebu inua.
Oh my God.
Wacha nitakuletea mpya. Ndio inuange. Bas. Kwa sababu bado niko na kazi nyingine. Kwanza nataka nishukuru sana mwalimu mkuu wa shule hii na timu yako yote, nataka niseme shukrani. Umetukaribisha hapa asubuhi ya leo. Asubuhi nimeanza na primary kule Kimalel, na tumekuwa na mkutano mzuri sana, na mnajua Kimalel pia wako na wanafunzi wengi, wako na 2441 Na nyinyi ni 1700, si ni kweli? Na mimi nataka niseme shukrani sana mwalimu mkuu. Kwanza ile kazi yote tumefanya na wewe na mwenye tulianzisha na yeye, naona inaendelea vizuri sana. Na kwanza kabla sijasahau, tumekuwa kwa ofisi yenu kule. Ofisi inakaa kama ya waziri. Yaani nyinyi Wareng mnaringia watu sana. Unaona ofisi ya uliona mumeenda kwa ofisi ya mwalimu mkuu wenu? Si ni kama ya waziri? So tumeenda hapo tumekaa kidogo kidogo tukapelekwa tukule breakfast. Kukula breakfast ni kama 5 star hotel. Alafu nimesikia menu yenu. Ninasikia mnakuwa wakali. Ati menu yenu Monday ni nini? Tuesday, Wednesday, Thursday, mchele na? Hapana, nyinyi sio fair. Mko mpaka na mchele na nyama. Alafu Friday, hapana, tunataka tutoe nyama. Tutoe nyama. Tutoe nyama. Yaani niwaulize. Alafu kila asubuhi ati mkate iko? Kila siku. Kwani nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ndio Wareng. Nyinyi ni hatari. Sasa hata mimi nilikuwa nimekuja na mkate. Lakini ongoja. Hata mimi nilikuwa nimekuja na mkate lakini hawajatupelekea watu wengine. Hamwezi kuwa mnakula mkate Monday to Friday, mnakula mchele, mnakula nyama, kwani mashule nyingine, kwani nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni Wareng. So mko top. Sasa niwaulize, mko na walimu 95. Mnakula mkate, mnakula nyama, mnakula mchele. Shule imeng'ara. Kwa principal ni kama kwa waziri. Lakini mtihani? Ati? Mtaongeza leo? Mtaongeza? Si mnaona nimekuja kuwajengea.